Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Uchaguzi wa urais uliokuwa ufanyike huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumapili umesogezwa mbele kwa wiki moja. Rais Trump atetea uamuzi wake wa kutoa majeshi ya Marekani kaskazini mwa Syria ambapo alikuwa akipambana na kundi la Islamic State. Mjadala kuhusu muswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa nchini Tanzania wapamba moto, upinzani waonyesha wasiwasi wao, msajili naye asema lake.
Na michezoni, Senegal wabeba bendera ya Afrika. FIFA imetangaza orodha ya mataifa bingwa katika soka duniani, Afrika Mashariki ikiongozwa na Uganda, huku matokeo yakionyesha kushuka.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Tume ya uchaguzi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umesema umeahirisha uchaguzi uliokuwa ufanyike siku ya Jumapili na kusogezwa mbele kwa wiki moja. Kama nilivyowaambia jana, mwenzetu Salim Kikeke yuko nchini humo. Na Salim, nini hasa sababu ya kuahirishwa?
Kuna sababu kadhaa, lakini sababu kuu hasa ni kama utakumbuka, wiki iliyopita ulitokea moto mkubwa sana kwenye tume ya uchaguzi na kuteketeza baadhi ya vifaa vya kupigia kura na makaratasi ya uchaguzi. Kwa hiyo serikali ikalazimika kuagiza upya vifaa hivyo na vifaa vingi vimekwisha wasili kwa mujibu wa rais wa tume ya uchaguzi, lakini vifaa vya mwisho kabisa vitawasili siku ya Jumamosi. Na katika hotuba yake akizungumza na waandishi wa habari amesema kwamba vitakavyowasili Jumamosi mpaka viwekwe sawa, vifanyiwe mchakato wa kuweza kufanya kazi vizuri, itachukua muda zaidi na pengine ingepeleka uchaguzi ufanyike siku ya Krismasi, na hilo jambo ambalo wasingependa lifanyike. Kwa hiyo anasema amezungumza na wadau wote na kukubaliana kwamba uchaguzi ufanyike tarehe 30, yani kwa siku 7, wanaongeza siku 7. Hebu tumsikilize rais wa tume ya uchaguzi.
Annonçons donc que le scrutin
Kwa hiyo sasa tunatangaza moja kwa moja kuwa uchaguzi wa urais na wabunge katika ngazi ya taifa na mikoa utafanyika Disemba 30 mwaka 2018. Marekebisho yanatokea kutokana na kuchelewesha huku itategemea uamuzi wa baadaye utakaotangazwa kwa umma leo usiku na Tume Huru ya Uchaguzi.
Ni Corneille Nangaa huyo rais wa tume ya uchaguzi hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, ni habari zimekuwa zimepokelewa na mshtuko mkubwa sana. Tuungane sasa na mmoja wa wagombea 21 wa urais, Alan Daniel Shekomba. Alan, umepokea vipi taarifa hizi?
Tunapokea au mbaya sana juu sie Wakongomani tulikuwa tunangoya tuende ku uchaguzi hii siku ya Mungu. Sasa tunasema kama benye biko bana fanya organisation ya election habapende Bakongomani waende ku uchaguzi ya kweli, juu tuko na mambo mingi, mambo ya mashine ya uchaguzi, mambo ya ballot paper, mambo mingi sana. Hatuzanie kama kusiku 7 bataanza kutengeneza mambo yote.
Lakini wanataka kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na wa haki, na kwa hivyo kuongeza hizi siku 7 watahakikisha zile mashine mpya zimekuja zinafanya kazi inavyotakiwa.
Haiko mambo ya mashine, iko mambo ya enye ilianza tangia zamani. Kitabu ya nchi banasema hatuweze ku nasema nini, hatuweze ku Na hatuweze, mashine haiko mzuri.
Ile orodha ya wapiga kura.
Tulibaelezea kama haiko tu mambo ya mashine, tunapenda tuende ku election na papers, ballot paper, normal ballot paper. Sasa Corneille Nangaa iko tu napenda alete chaos ku nchi juu siye bakongomani tuko tunangoya election hii siku ya Mungu, na hatutaitika kuenda au-delà ya ile siku ya Mungu.
Kwa hiyo mtafanyaje sasa? Manake rais amesema, rais wa tume amesema mmekubaliana wote
Hatukukubaliana. Alikuwa na batu tano ku meeting ya leo, tuko ba candidate 21. Alikuwa na batu tano, batu tano abeze kutoa la decision, ba candidate abeze kutoa la decision. Decision inafanya itoke ku population, ku bakongomani. Sasa ile yote iko juu tu ya kubeba fujo ku inchi, juu ba kongomani sie bote tulikuwa najitengeneza tuende ku
piga kura.
ya siku ya Mungu.
Asante sana, siku ya Mungu ambayo ni siku ya Jumapili.
Okay.
Shukran sana Alan Daniel Shekomba, huyo ni mgombea urais kupitia chama cha Mission Nouvelle au mkakati mpya New Mission, akizungumza nasi. Kwa hiyo hatujui kama shughuli za kampeni zitaendelea kama ilivyopangwa, lakini Wakongomani watalazimika baada ya kusubiri kwa miaka miwili kwa ajili ya uchaguzi huu, sasa watalazimika kusubiri siku nyingine 7. Zuhura.
Shukran sana Salim, nadhani leo kidogo naweza kwenda kucheza na bolingo kidogo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maandamano yanayoendelea nchini Sudan ya kulalamikia kuongezeka kwa bei ya mkate na mafuta yameenea hadi mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum. Polisi wametumia mabomu ya kutoa machozi dhidi ya waandamanaji waliokuwa wakilaumu serikali karibu na kasri ya rais. Mamlaka za nchi hiyo zimeweka hali ya tahadhari na kupiga marufuku watu kutoka nchi ya magharibi mpaka alfajir katika baadhi ya maeneo. Awali polisi waliingilia kati maandamano kama hayo katika mji mwingine kaskazini mwa Sudan. Mhamiaji wa Kisomali ameweka historia ya kisiasa nchini Sweden kwa kuwa mwanamke wa kwanza kulihutubia bunge akiwa amejifunika kichwa kwa kuvaa hijab. Leila Ali Elm alichaguliwa kuwa mbunge mwezi Septemba. Familia yake ilikimbilia Sweden wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia akiwa na umri wa miaka 2. Kwenye kampeni ya uchaguzi aliahidi kuwa atakuwa ndio sauti ya watu wanaolengwa kwa chuki dhidi ya wahamiaji. Mahakama ya New York imekataa kuondoa mashtaka ya kesi ya jinai dhidi ya mwendeshaji maarufu wa filamu za Hollywood Harvey Weinstein. Hii inamaanisha kwamba kesi dhidi yake itaendelea. Mawakili wa bwana Weinstein wamedai kwamba polisi hawakumtendea vyema wakati wa uchunguzi uliosababisha yeye kukamatwa. Harvey, ambaye anakanusha madai yote ya kufanya ngono bila ridhaa, anakabiliwa na makosa matano dhidi ya wanawake wawili ikiwemo ubakaji. Rais Trump ametetea uamuzi wake wa kuwaondoa wanajeshi wa Marekani nchini Syria ambako wamekuwa wakipigana na kundi la Islamic State. Bwana Trump amesema kwenye Twitter kwamba IS ni adui wa mwenyeji nchini Syria, Urusi na Iran na ni kazi ya nchi hizo kupambana nao. Wakuu wa Marekani wanasema wanajeshi wote 2000 walioko Syria wameanza kuondoka. Inaonyesha tangazo lake limeishtua Wizara ya Ulinzi, linagongana na matamshi ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na limezusha malalamiko kati ya washirika wa Marekani na wajumbe wa Baraza la Congress hata wa chama chake.
Wakati wa kampeni ya uchaguzi wa rais, Donald Trump aliahidi kuwaondosha wanajeshi wa Marekani nchini Syria. Tangu wakati huo amekuwa akitafuta nafasi ya kutekeleza hilo. Kweli, Marekani na washirika wake karibu wamewatimua kabisa IS kutoka ile inaita himaya yake, yaani ardhi kubwa iliyowahi kudhibiti nchini Iraq na Syria. Lakini hata bila ardhi, wapiganaji hao bado ni tishio. Na tangazo la ghafla la Rais Trump limetibua mkakati wa serikali yake kuwazuia IS wasirudi. Juma lililopita tu, mjumbe wake maalumu alisema jeshi linahitaji kubaki kusaidia kutuliza maeneo ya Syria yaliyopita vitani. Aliulizwa hayo na BBC, je, IS ikishindwa ina maana jukumu la jeshi limemalizika?
So the point is the military commitment doesn't end with the end of the caliphate.
That's absolutely right.
Na hamkuweka muda maalumu.
And there's no timeline on it.
Hatujaweka wakati.
Maafisa wakuu wa rais hawakuwa na la kusema kwa nini sera imebadilika ghafla, lakini wajumbe wa Senate wa chama chake walilalamika haraka.
The decision to withdraw an American presence in Syria is a
Uamuzi wa kuondoa wanajeshi wa Marekani nchini Syria ni makosa makubwa, kosa kubwa ambalo litakuwa na matokeo katika miezi na miaka ijayo.
colossal, monumental mistake, a grave error that's going to have significant repercussions in the years and months to come.
ISIS is not defeated in Syria and Iraq.
ISIS bado kushindwa nchini Syria na Iraq.
A few months ago, they've been incredibly hurt, and our troops there are an insurance policy against the reemergence of ISIS in Syria and Iraq.
Nilikuwa huko miezi michache iliyopita. Wameumizwa vibaya na wanajeshi wetu huko ndio kinga yetu, wasije ISIS kuibuka tena Syria na Iraq.
Na si hayo tu, Marekani kujiondoa Syria kunaweza hatarisha washirika wake wa Kikurd. Wakurd wameongoza vita dhidi ya kundi la Islamic State, lakini Uturuki inawaona kuwa magaidi na imetishia kuwashambulia. Ilivyoelekea, Marekani ikijitoa itazipa nguvu Urusi na Iran nchini Syria, wakati sera ya Marekani ni kuzidhoofisha nchi hizo. Aisha Yahya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Msemaji wa tume ya uchaguzi DRC ameiambia BBC kuwa uchaguzi uliokuwa ufanyike siku ya Jumapili umeahirishwa hadi tarehe 30 Disemba kutokana na kile kinachotajwa kama maandalizi ambayo hayajakamilika. Donald Trump amekuwa akitetea uamuzi wake wa kuondoa wanajeshi wake kutoka Syria ambapo walikuwa wakipambana na kundi linalojiita Islamic State. Muswada umetolewa nchini Tanzania unaompa msajili wa vyama vya kisiasa mamlaka zaidi ikiwemo kuingilia mfumo wa uchaguzi wa ndani wa vyama ikiwemo kuchunguza na kusimamia mchakato wa uteuzi wa wagombea wa vyama vya siasa. Hatua hii imelalamikiwa na upinzani ambao unadai mswada huo unaingilia mchakato wa demokrasia wa ndani ya vyama vya kisiasa na ni kinyume cha katiba ya Tanzania. Jana tulizungumza na upinzani kuhusu hali ya kisiasa na leo tunaye Sisti Nyahoza ambaye ni naibu msajili wa vyama vya siasa, yuko katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Nyahoza. Nadhani kama umenisikia, kutokana na huu mswada mpya ukipitishwa, msajili, yani wewe utakuwa una nguvu sana kuliko ilivyo kawaida, na kazi yako tunavyojua ni kusajili tu, sio?
Asante sana dada. Ndio, asante sana dada Zuhura Yunus. Ni kwamba mswada kweli upo na lengo lake ni kuboresha sheria ya vyama vya siasa ilivyo sasa, kwa sababu ili iweze kukidhi mahitaji na ili iweze kwenda na wakati na kuondoa changamoto zilizopo. Ila sasa bahati mbaya kuna watu wanapotosha, wanasema kwamba una lengo la kumfanya msajili aingilie mambo ya ndani ya vyama vya siasa, jambo ambalo si kweli. Kwa hiyo tunaomba wasome mswada, waangalie jinsi ulivyo.
Lakini ukiangalia kuna vipengele ambavyo vinasema msajili atakuwa na uwezo wa kumsimamisha mwanachama, kumfukuza, kufuta chama. Hilo silipo.
Hilo dada Zuhura Yunus, ni kwamba sheria ilivyo sasa kwamba inaruhusu msajili kusajili na kufuta usajili wa chama pale kinapokiuka sheria. Kwa hiyo swala la kufuta lipo na sio Tanzania tu, liko sehemu zozote zile ambapo ukisajili unakuwa na mamlaka ya kufuta.
Lakini kumsimamisha mwanachama si ni kazi ya chama chenyewe, sio msajili, au vipi?
Na hili sasa hilo swala la kumsimamisha mwanachama halipo. Sheria, mswada unasema msajili atakuwa na mamlaka ya kusimamisha mwanachama asifanye shughuli za chama pale anapokiuka sheria, sio kumsimamisha wanachama. Huo ni upotoshaji.
Nadhani mchanganyiko, kwa mfano labda swala hili la chama cha CUF, kumekuwa na mgogoro kwamba mwenyekiti alisema ameondoka, hataki tena kuwa mwenyekiti, halafu lakini nyinyi kama wasajili mkaamua kati ya wawili, mtu tayari ameshasema anataka kuondoka, lakini nyinyi ndio mlichukua uamuzi wa kumuidhinisha nani awe, licha kwamba labda alishajitoa na labda chama hakimtaki tena kutokana na kwamba alijitoa. Hamuoni kwamba mnakuwa na nguvu sana?
Hizo nguvu tunazo kisheria. Swala la msingi ni kwamba kwenye uongozi au wanachama, mtu anaondoka au kuingia kwenye chama kwa mujibu wa katiba ya chama. Swala la Lipumba ni kwamba wakati Lipumba anasema anaondoka, utaratibu haukukamilika, kwa hiyo hakuondoka. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa tunasema yeye ni mwenyekiti.
Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba hayo malalamiko yote ambayo wanatoa upinzani hakuna ambalo lina msingi.
Malalamiko wanaosema hayana msingi, kwa sababu tunasema lengo la sheria ni kuboresha. Kwa wao kama wana maoni ya sehemu ya kuboresha wayatoe, kwa sababu bado wana nafasi. Kuna kamati ya bunge itakaa kukaribisha maoni ya dau. Lakini swala la tunaloliona ni kwamba kumekuwa na propaganda ya kusema mambo ambayo hayamo ndani ya muswada. Kwa mfano kama hilo unalosema kwamba msajili atakuwa anasimamisha mwanachama, wakati sio kweli.
Kwa hiyo swali moja la mwisho, kwa nini msiwashirikishe basi katika masuala haya ili muwasikilize kama unahisi kwamba wanachosema hakina msingi? Mmewashirikisha?
Vyama vya siasa vilishirikishwa na wadau wote walishirikishwa tangu tunaanza mchakato wa kurekebisha sheria ya vyama vya siasa. Mchakato huu ulianza mwaka 2013, walishirikishwa kila chama kimoja kimoja kwa pamoja kama baraza la vyama vya siasa, Na ukiangalia hata mswada wenyewe umejengwa kwa mujibu wa maoni ya vyama vyenyewe. Kwa mfano, kuna jambo ambalo walikuwa wanasema kwamba liwepo, hata hao ambao wanapiga kelele walisema kuwepo na jambo la coalition kwenye maoni yao, na lipo kwenye mswada.
Shukran sana, bila shaka mtaendelea kujadiliana nao. Ni naibu msajili wa vyama vya siasa kutoka nchini Tanzania, Sisti Nyahoza. Mtengenezaji maarufu wa filamu nchini Uganda aliyehamasisha sekta nzima ya filamu inayojulikana kama Wakaliwood, sasa hivi anashughulikia filamu yake yenye gharama ya juu zaidi, bajeti yake $2,000. Anatumia vifaa vinavyopatikana kwa urahisi kama vile bunduki bandia, helikopta zilizotengenezwa kutokana na vyuma chakavu, lakini wizi wa hakimiliki sasa umekuwa tishio kwa biashara yake. Mwandishi wa BBC Charles Gitonga alijaribu kucheza moja ya filamu hizo na hata nafasi yake akiigiza kuuawa.
Katika ulimwengu wa Isaac na Bwana, mikiki mikiki hii ni sehemu ya maisha yake, ila yeye huangazia akiwa kwa kando.
Cut!
Mr. Nabwana.
Oh yeah.
Great to meet you.
The same. How are you?
Nilikutana akiwa katika mtaa wa mabanda wa Wakaliga, nje kidogo ya mji wa Kampala, kwenye makao makuu yake anapoendesha shughuli zake.
The way we
Vile tunafanya tunakuwa wabunifu zaidi. Inabidi tuwe wabunifu kweli. Tunapohitaji bunduki tunazitengeneza wenyewe hapa. Sisi ni jamii moja, kwa hiyo kila mtu ana talanta yake. Tunatumia vipaji vyetu vizuri.
use our talent. We call this wall
Huu ndio ukuta wa fahari. Ni ukuta tuliowatengea mashabiki wetu kutoka kote duniani. Wanaposafiri hapa kuigiza sehemu ya kufa katika sinema za Wakali, tunawapa nafasi waandike majina yao kwenye ukuta wa fahari na wanakuwa mashujaa wa Wakali.
and they become, Wakaliwood commandos.
Kwa hivyo nikitaka mimi jina langu liingie katika ule ukuta, lazima nife kwenye filamu yako.
Yeah, it is
Ndiyo, ukifa katika sinema basi utaandika jina lako katika ukuta huu wa fahari.
Usifyatue risasi. Yeye ni ndugu yetu kutoka Kenya.
Isaac ametoa filamu zaidi ya 50 chini ya mwavuli wa Wakaliwood, nyingine zikigharimu chini ya $2 kutengeneza. Filamu ya sasa anayoandaa itagharimu takriban $2,000. Licha ya sinema kuwa na gharama ndogo, Isaac bado hajaweza kupata faida nyingi kutokana na uwizi wa hakimiliki.
We release
Tunazindua sinema zetu katika maeneo ya vijijini. Tukija huko Kampala, kwa sababu ukizindua hapa mjini Kampala utazikuta tayari katika maeneo ya vijijini.
in villages.
Waigizaji wa Wakaliwood wanafundishwa mbinu za upiganaji na wana ndoto za kuwa waigizaji wakubwa katika siku za usoni.
I've learned so many things basically. And I've spent almost 4 years.
Nimejifunza mambo mengi na nimekuwa hapa kwa miaka 4. Ningependa kufundisha watu wengine jinsi ya kucheza kung fu katika filamu.
My plan acting kung fu to other people. My role model.
Namuiga Angelina Jolie.
Yes.
Huku uwizi wa hakimiliki na ufadhili ukiwa changamoto kubwa inayowakabili watengenezaji filamu nchini Uganda, Wakaliwood imetafuta mbinu zitakazoiweka nchi hiyo kwenye ramani ya utengenezaji barani Afrika. Charles Gitonga, BBC.
Na baadaye michezoni, mhuni aliyempiga Dele Alli kwa chupa ya maji ametambuliwa. Arsenal imeahidi kumpa adhabu kali huku akipendekeza polisi kumfungulia mashtaka. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hizi na zaidi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Meneja wa West Ham Manuel Pellegrini amesema kwamba bado ananuia kumsaini Samir Nasri Januari mosi. Mchezaji huyo wa kiungo cha kati aliyekuwa akichezea Manchester City anajiandaa kufanya uchunguzi wa kiafya na kujiweka sawa kimwili baada ya kuhudumia marufuku ya miezi 18 kwa kosa la kutumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Wakiwa wamesalia na mechi 21, West Ham bado wanayo matumaini ya kumaliza katika nafasi bora wakitafuta alama zaidi. Wanatafuta mechi ya tano mtawalia ushindi bila kushindwa katika, na hiyo itakuwa ni mara ya kwanza kwa miaka 11. Kwa mujibu wa meneja Pellegrini, wanalenga kumaliza katika sita bora ligi kuu ya England. Mechi yao ijayo ni Jumamosi watakapokutana na Watford nyumbani. Senegal wametajwa kuwa taifa bora zaidi Afrika katika orodha ya nchi bora katika soka iliyotolewa na FIFA ya mwaka huu. Simba wa Teranga hao kama wanavyojulikana hawajacheza tangu mwezi Novemba. Kwa hiyo Kimataifa wanasalia nafasi ya 23. Na kama unavyoona hapo, Tunisia ndio wa pili Afrika, japo katika orodha ya dunia nzima wanashikilia nafasi ya 26 wakifuatiwa na Morocco walio watatu Afrika. Uganda wanaongoza Afrika Mashariki katika nafasi ya 83 duniani ikiwa imeshuka nafasi moja chini baada ya kutoka sare na jirani zao Tanzania mechi za AFCON. Kenya wameshikilia nafasi ya 107 baada ya kukusanya alama kutoka kwa ushindi wao dhidi ya Ghana mechi hizo za kufuzu ubingwa wa Afrika. Baada ya Kenya wamefuata Rwanda, kisha Tanzania walio nafasi ya 140 duniani, alafu Burundi wakafuata 148. Meneja wa Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino amemiminia sifa mshambuliaji wake wa kiungo cha kati Dele Alli kwa namna alivyotulia baada ya kushambuliwa kwa chupa akiwa uwanjani. Alirushiwa chupa kutoka kwa mashabiki waliokuwepo wakati wa mechi ya robo fainali ya kombe la ligi hapo jana dhidi ya Arsenal. Tottenham walishinda 2-0 dhidi ya mahasimu hao wa London. Arsenal wamesema kwamba wamemtambua mhuni huyo aliyerusha chupa na wamewasilisha jina lake kwa polisi ambao wanafanya uchunguzi zaidi. Kuna uwezekano jamaa huyo kupewa marufuku ya klabu hiyo na polisi pia watamfungulia mashtaka. Na hatimaye Leicester City imetangaza kumwongezea mkataba Daniel Amartey kwa miaka 3.5. Kijana huyo wa miaka 23 kutoka Ghana amekuwa miongoni mwa waliopendelewa na meneja Puel Claude msimu huu akiwa amecheza mechi 10 na kufikia sasa. Kwa sasa hata hivyo anauguza jeraha la mguu. Ni hayo katika michezo, basi niwarudishe kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Naona leo umeniiga rangi yangu. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu ile taarifa ya hatimiliki. Kwa nini hatuna hulka kununua kazi za wasanii kihalali? Ndo tumekuulizeni. King Majuto anasema kuna sababu nyingi, moja hapo ni gharama, lakini pia kuna baadhi ya watengenezaji au waongozaji wa filamu wamekuwa sio waaminifu. Jisto Malile anasema nadhani tatizo ni mfumo wa soko la filamu hizo, pia wasanii waongeze ubunifu ili waweze kupambana na ushindani wa filamu kutoka nje. Na Tano Kocha yeye anasema wengi hawana uchungu na kutambua thamani ya kazi za wasanii, wanapenda njia za mkato bila kujua wanadidimiza kazi za wasanii. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet, ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia. Na hatimaye mtoto huyu wa miaka 6 tu amemfurahisha sana baba yake na huenda akaishia kuwa mchezaji bora wa raga siku za usoni. Tizama kitu hicho. Oscar Herbert kutoka Northampton hapo Uingereza aliahidiwa dola 13 tu kama angeweza kurusha mpira wa raga kwenye pete ya mpira wa kikapu. Cheki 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 kitu hicho. Kitu na boksi. Baba yake hakufikiria kama ataweza alipokuwa anamjaribu tu. Mara kwanza akakosa, mara pili kitu hicho na box. Baba yake alidhani anaota alivyoona hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, watoto hawajaribiwi. Unaona hiyo? Hiyo. Ah, mashallah.
Tamu sana.
Sana. Unaweza hiyo? Hiyo.
Basi ana bahati hakumwahidi kikubwa zaidi.
Hiyo. Hiyo. Hiyo tena. Hiyo.
Ndio hapo natamani kama angekuwa alikuwa ahidi basi kupata zawadi nono zaidi, lakini hata hivyo basi kupewa nafasi ya kucheza raga si haba. Itabidi tukomee hapa basi.
Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho.
Na mimi Zuhura Yunus, mlale unono.